Kusameheana au kuachana na ambayo Waislamu wawili au zaidi ya wawili au jamii wametokea mgongano baina yao wakasameheana. Uislamu ndo unatutaka hivyo. Mwenyezi Mungu ametufundisha hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivyo, lakini pia alikuwa yeye ni namba moja katika kusamehe, katika kuachana, kuwa mbali na mgongano, mzozo ambao umetokea kati yake Mtume sallallahu alaihi wasallam sawasawa na wanafamilia yake au na masahaba au hata jamii zozote ambazo zilimzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale Makka Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutangazwa kuambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume, akaianza dawa rasmi, dawa ambayo ilimchonganisha mtume na Makureishi, ilimchonganisha mtume na ndugu zake wa karibu, na wakawa wanampangia visa mbalimbali kulipiza, lakini mtume hakuwahi kulipiza hata moja. Lakini siku ya siku aliwakusanya koo mbalimbali za Kiquraish pale katika uwanja wa Safa, kilima cha Safa, na akawazungumzia maneno mafupi, na walikuwa wakimjua Mtume sallallahu alaihi wasallam misimamo yake. Akawauliza, mnadhani nitawafanya nini? Kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuwafanya anachokitaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawauliza, nini ambacho mnataraji kutoka kwangu? Lakini na wao kwa sababu wanamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ndugu mkarimu, hatutarajii kutoka kwake zaidi ya jambo jema na la kheri na zuri. Akawambia, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mko huru, kila mmoja na maisha yake, achunge mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.